Kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 29 mpaka 30. Yeremia 22 ule mlango mstari wa 29 na 30. E nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hii ni nchi inaitwa, inaambiwa ishuhudie haya maneno. Inaambiwa e nchi, sikia neno la Bwana. Maana yake andika hili tunalokuambia, ya kwamba katika hii nyumba Bwana asema hivi. Sasa hapa ni Mungu anaongea. Bwana asema hivi, andikeni hizi habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa katika maisha yake, yeye wala uzao wake. Alafu ghafla umejikuta umezaliwa kwenye familia ya huyu mtu na hauna taarifa yoyote, lakini umezaliwa kwenye familia ya huyu mtu aliyeambiwa hatafanikiwa yeye na uzao wake. Wewe ni uzao wake. Sasa unakutana na kamba ya umaskini ambayo kila ukijaribu kujitoa linagoma. Unajikuta unaishi kopi ya kopi, unaishi photocopy ya photocopy. Maana yake maisha ambayo aliishi babu, akaishi baba yako, na wewe unaishi. Tunakataa hicho kitu kwenye madhabahu ya Bwana. Tunataka original life, original ambayo ni ya kwako Mungu anayokuona. Ngoja niongee vizuri hapo. Kuna watu ambao mbingu zikiwatazama jinsi zinavyowafahamu, alafu akatumwa mjumbe duniani leo kukutazama, anakukuta ni kitu tofauti kabisa. Mbingu zinakufahamu kama shujaa Gideon, alafu anatumwa mjumbe kukuambia salamu, shujaa, anakuta unapepeta ngano, tena mashinikizoni, umejificha mialoni ya marembe, unapepeta ngano. Very serious. Mwambie jirani yako kupepeta ngano. Hebu fanya namna hii, fanya tu, unapepeta ngano na mbingu. Alafu anakuja malaika. Malaika akitumwa kutoka mbinguni hakutambulishi na level feki ulionayo, anakutambulisha na level yako original. Kwa hiyo malaika alipokuja akamwambia salam, shujaa. Yule ndugu akashtuka kwanza, akasema Mungu gani ambaye umetuacha tumekuja kujificha? Akamwambia hapana, wewe ndiwe uliyeteuliwa na Bwana tangu enzi hizo uje kuwatoa hawa watu. Akasema we Mungu umekosea, kwanza familia yetu ni maskini kabisa, alafu na pili mimi ni mdogo kuliko wote. Sio habari ya utoto, sio habari ya familia ina level gani, ni habari ya kusudi la Bwana, ni habari ya purpose. Sio kwamba lazima, sio kuwa mfalme kunahitaji awepo mtu famous ambaye amewahi kuwa mfalme. You might be the first one. Hebu tupungiane kama mnanielewa watu wa Mungu. Okay, nitumie mfano huu mtanielewa. Kipindi fulani nilipokuwa chuo na rafiki zangu, tulikuwa tunaambizana hivi. Ananiambia hii pepa ya huyu mwalimu huwa anaikunja, hatoki mtu. Huwa akitoka anatokaga mmoja. Nikamwambia basi huyo mmoja ni mimi. Akaniambia mtumishi, wewe unaijua hii pepa vizuri, unajua kupata A ni ngumu, wanapataga wachache. Nikamwambia sasa katika hao wachache I am a man of them. Kwa nini? Kwa sababu nimechagua kuwa tofauti, sio majority. Usichague majority wanaenda wapi, unachagua where you want to stand. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona wewe ni shujaa, hakuwezi kubadilika. Wewe ni shujaa. Shujaa hata kama akishindwa mara ya kwanza, atajaribu tena, atajaribu tena, atajaribu tena, atajaribu tena, mwisho wa siku atatoboa upande wa pili. Wako wapi washindi wanaomuelewa Yesu hapa?